Habibu Idi Kingo ni captain wa Safari Lager. Ya mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri sana. Ingawa ndo mechi yetu ya kwanza, lakini tumejitahidi sana. Makosa madogo tuliyofanya yametugharimu kupata kufungwa goli la kwanza, lakini kutokana na maelezo ya viongozi wetu na makocha tukarudi tukarudisha goli na pia tukaongeza. Kwa hiyo niwapongeze sana makocha wetu, uongozi kwa ujumla, Safari Lager pia, kwa kuwa yani tulianza chini, ila jinsi siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwa muunganiko unapatikana, na tumshukuru pia Mungu, pia mechi ya kwanza tumepata matokeo. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana.
Kwa huko mlikokuwa pengine hakukuwa na matumaini makubwa ya kucheza mpira kwa kiwango kikubwa, lakini kwa hicho alichokifanya Safari Lager kwenu ninyi kinawapa nafasi gani katika mioyo yenu kwenye kuamini katika ndoto zenu?
Kutokana na background ya sisi kama wachezaji, ukiangalia wengi wametoka katika familia ambazo ziko duni, wengi wetu tumetoka katika familia ambazo ziko duni. Kupitia Safari Lager tumeweza, yani mpaka sasa hivi kwa hii stage tuliofika, tumeweza kujua wapi tunaelekea, kitu gani kinahitajika kufanyika, na pia tuna uongozi bora. Pia tuko mikono salama sana, kwa sababu tunafanya mazoezi kwa wakati, tunaishi vizuri, tunakula vizuri, tunafundishwa vitu vizuri, kila kitu kiko katika mstari. Kwa hiyo tunashukuru sana Safari Lager, tunashukuru kampuni TBL kwa ujumla, wanatufanyia mambo mazuri sana sisi kama wachezaji.
Safari Lager wameweka karibu na naweza kusema ma legend wa soka la Tanzania, watu ambao wamecheza mpira kwa mafanikio makubwa.
Ndio. Ndio.
Ninyi kama wachezaji inawahamasisha vipi kufikia kule ambako mnataka kufika mnapokaa na watu kama hawa?
Ya, ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu ukiangalia asubuhi unaamka, ukienda mazoezini unamuona Mrisho Hassan Ngassa, tunajua ukubwa wake katika hii nchi. Umetaka labda wewe ni kama striker unamwangalia, unaenda kumuuliza swali Ngassa, sidhani kama kuna swali ambalo anaweza akashindwa kukujibu wewe kama striker. Ukiangalia makocha wetu Julio Chambua pia ni malegend katika hii nchi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hakuna kitu ambacho, hakuna sababu ambayo tutasema kwamba hii hapa sababu imetufanya labda tusiwe katika ubora huu. Tunaona kabisa mechi ya kwanza tayari mambo ni makubwa yaliyofanyika. Mechi ya kwanza tayari mambo tayari yanaonekana kabisa. Kwa hiyo kupitia Safari Lager ni jambo la kushukuru sana kwa sababu ametuweka karibu na watu wa mpira zaidi.
Kwa majina naitwa Ibrahim Samuel Tuvan.
Ibrahim, wewe katika mchakato huu umetokea mkoa gani na safari ilikuwaje kufika hapa ulipo?
Mimi nimetokea mkoa wa Arusha na safari ilikuwa ni mchakato mrefu, japo Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka safari imekamilika. Tumekufikia.
Katika mchezo huu umefunga mabao mawili, moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha viwango vikubwa sana kwenye mchezo. Binafsi inakupa picha gani hasa ikizingatiwa ndo kwanza siku ya tano mko pamoja kama timu?
Tunamshukuru Mungu kwanza kwa mazoezi ambayo tumepatiwa na walimu wetu, ndio imetufanya tuwe na confidence mpaka siku ya leo tumefika, tumepata mechi hii ya kirafiki, na kwa muunganiko wa timu yetu tumshukuru Mungu tumeweza kupambana na tuweze kupata magoli hayo mawili.
Pengine safari yako ya kisoka unaiona wapi kutokea kule ulikotoka mpaka hapa ulipo?
Na safari yangu kisoka mimi naamini na namuomba Mwenyezi Mungu niweze kufika mbali na niweze kupambana, niweze kufika ngazi za juu zaidi.
Kuna mwanga wote unauona baada ya hiki ambacho umekipata Safari Lager walichokiandaa na wewe mwenyewe kwenye ndoto zako?
Mwanga ndio nimeupata, sababu ni support kubwa ametupa mpaka kufikia hapa na kuweza kuonekana sehemu mbalimbali, kutazamwa na media mbalimbali. Tunawashukuru pia Safari Lager kwa hicho walichotufanyia.
Safari Lager amekupa nafasi ya kujiamini zaidi ya vile ulivyokuwa. Ni mchezaji gani ambaye ukimwangalia unasema kwa hivi sasa natamani nimfikie zaidi?
Mchezaji ambaye natamani kumfikia kwa sasa ni Erling Haaland, kwa sababu na mimi natumia mguu wa kushoto na yeye anatumia mguu wa kushoto.
Okay.
Kwa hiyo natamani nifike kama yeye.
Na kwa upande wa Tanzania?
Stephane Aziz Ki.
Okay.
Poa mwanangu, shukrani.